Jamii ikiwa na nafasi kubwa ya kuhakikisha wajane na mayatima wanatunzwa, kanisa la Africa Brotherhood liko katika mstari wa mbele wa kuhakikisha hayo yanatendeka. Askofu wa kanisa la ABC jimbo la Nairobi, Askofu Mary Nzioki, akiongoza kanisa katika kuwasherehekea na kuwapa motisha wajane na mayatima, maadhimisho yakifanyika katika kanisa la ABC Makadara. Ruth Mbithe, moja kati ya wajane aliyehudhuria hafla hiyo, akisimulia mateso yaliyopitia baada ya mumewe kuaga dunia mwaka 2006 na kumwacha na watoto wawili.
Na unajua hiyo wakati niliwacha na watoto wawili wasichana. Mkubwa alikuwa na miaka 7. Huyu mwingine alikuwa na miaka 3.5 hapo. Wasichana. Sasa mzee akienda kwa soko anaambia watu, mimi kuna shamba nataka kuuza. Kijana wangu alikufa na hana msichana, hana kijana, ni wasichana, wasichana wananga shamba.
Mbithe akisema kuwa katika mikono ya baba mkwe wake aliweza kumtesa akiwa na lengo la kumfukuza katika shamba lao ili aweze kuliuza.
Baba mkwe anaenda anatafuta mtu wa kununua shamba. Naambii mama anakuja anamwambia, mwaga hii pesa, huyu mandamu akiona pesa atasaini hii kitabu ala haraka hiyo shamba tukule pesa. Madhi anakataa. Madhi anaambiwa na mzee, hii pesa yote unaachilia iende. Wacha kuachilia, saini hapa ni saini nini? Shamba niuze, shamba gani? Ile ile ya ule kijana wako hapo chini. Sitaki huyo mandamu, ana kijana, hakuzaa hapa kwangu kijana. Akaambiwa na madhi, unajua hata kama ana kijana, siku hizi wasichana ndio wanainua wazazi.
Aidha, Mbithe akisema kuwa mama mkwe wake alikuwa anamuunga mkono na kumkinga kutoka kwa mateso, ila alipoaga dunia mateso yalizidi na hapa akaamua kufungasha virago na kurejea nyumbani kwao.
Na kuna mzazi mtoto wake anayesambisha mlango akose kumfungulia, lazima anifungulie. Hata saa hii tunaongea hivyo, hata Mungu nimeshaambisha kwake na amenifungulia njia. Na wakati wangu sasa umefika wa kuondoka huku kwenyu.
Regina Mutungi akielezea mambo aliyepitia baada ya bwanake kupata ajali kazini na kuaga dunia mwaka 2003. Regina akisema kuwa baada ya kumzika bwanake Jumamosi, hakumaliza siku mbili katika boma yao kabla ya kufukuzwa kwenda kutafuta pesa.
Kusema ukweli, nilizika bwanangu na sikukaa nyumbani hata siku mbili. Nilimzika Saturday, Monday nikatolewa, nikatumwa the river tukuje kutafuta pesa. Kesho yake Sunday jioni kikao ikakaa chini, nikaitwa. Babake akaniuliza, uko na pesa uende ukajenge Kibwezi? Nikamuuliza, baba, hata huzuni haijatulia na hata sina way forward. Umeanza kuniuliza kama niko na pesa niende nikajenge. Kwani hapa kwangu nani atabaki hapo? Akaniambia, kwanza hapa kuna ng'ombe ya bwanako na kuna mbuzi ya bwanako, lakini kuna ndeni ambayo unapaswa ulipe ya zile vitu zilitumika hapa.
Regina akisema kuwa aliweza kuona upendo wa kanisa la Africa Brotherhood, akisema kuwa kanisa lilimsaidia pakubwa katika kumsindikiza bwanaye.
Sasa kanisa ilipopata habari ya kwamba hakuwa kwa chama ya mazishi, waliweza kuchukua hiyo jukumu kama yao. Na kwa kweli niliona upendo wa kanisa katika sherehe za mazishi ya bwanangu.
Regina akisema kuwa familia ya bwanake ilimlazimisha kuwapa vitambulisho vya bwanake, akisema kuwa walikuwa wakijaribu kulipa bima ila yote yalifeli.
Wakaambiwa, hii vitu mmebeba msione kama ni zenu, mwenyewe ni huyu. Na hata mkienda wapi kama hamna huyu hakuna kitu mtafaulu. Kusudi yao ilikuwa ni kwa sababu kijana yao alipata ajali, insurance ipate kuwalipa minus me. Sasa wakaanza kuenda kwa maloya. Mahali wanaenda wanaambiwa mke wake ndiye anaweza verify hii kesi iende kotini. Hapo wanatoka wanaenda mahali pengine. Kila mahali wanaenda wakiulizwa wanasema ule walikuwa wanakaa na yeye si mke wake, ni mtu tu alikuwa anaishi na hata hakuja kumzika, Hatujui alienda wapi. Wanaulizwa hako hai, kama ako hai mtafuteni tu mumulete. Ikaenda hivyo mpaka kesi ikakaa ni kama imepotea.
Wajane hao wakisema kuwa waliweza kuendeleza maisha yao na sasa wanaishi maisha mema yaliyo na furaha, hapa wakiwasihi wajane wenzao kutokufa moyo na kumtumainia Mwenyezi Mungu.
Na saa hii nimejenga, na saa hii Mungu amenibariki. Saa hii nimejenga nyumba yangu ya lumu ngapi? Lumu 3 ya mawe.
Lakini ukielewa ya kwamba ulikuwa na mume na akakuacha, inabaki ya kwamba mume wako ameenda, na ule mume umebaki naye ni Mungu, na huyo tu peke yake ndio unaweza muita satisfy haja zako. Na ninakwambia hata watu wakikuja kukuambia tuko pamoja, mko pamoja kwa wakati huu mnasindikishana, lakini unabaki peke yako. Ule mtu unabaki naye ni Mungu.
Askofu Mary Nzioki akisema kuwa haki za wajane zinapaswa kutunzwa, akisema kuwa amechukua jukumu la kuelimisha wote kuhusu haki za wajane.
Why should widows be subjected into these problems? Yani mume wako akikufa, yani wewe sasa si mtu katika hiyo familia. You are no longer a person there. So I think munanituma ni mimi leo. Kila forum nitakuwa nayo, I will talk about the rights of the widows. I will emphasize, I will advocate, I will caucus the rights of the widows.
Askofu Nzioki akiwasihi wajane kumtumainia Mwenyezi Mungu atakayeweza kuwainua.
Maandiko yamethibitisha vile tumesoma hapa, Mungu ataharibu na atang'oa nyumba za hao wanaojivuna na kuringa, na ataimarisha mipaka ya mjane. Ataimarisha mipaka ya mjane.